Tayari timu ambazo zitawakilisha Tanzania kwenye michuano ya CAF msimu unaofuata Champions League na kule kwenye kombe la shirikisho Afrika zimeshakwisha kupeleka majina ya wachezaji ambao watawatumia kwenye michuano hiyo kwa msimu unaofuata. Kuna ufafanuzi ambao mwanamichezo hapo anatakiwa kuupata. Kikomo cha majina haya kupelekwa ni kipi na utaratibu ukoje? Je, shirikisho la CAF lina madirisha mangapi kwa msimu mzima? Na hili ambalo wengi wamekuwa wakiuliza sana kwenye mitandao ya kijamii, utaratibu ukoje wa kusajili wachezaji kwenye shirikisho la soka la CAF na kuwaandikisha kwa ajili ya michuano ya kimataifa kwa msimu unaofuata. Mabadiliko ya kanuni hapo ni mengi sana, lakini ambaye anaweza kutuweka sawa hapa na kutupa udadavua ya kinifu wenye hadhi ya kimataifa ni Hashim Mbaga ambaye nazungumza naye leo. Kubwa ni kukupa wewe ufahamu na kuelewa kiundani kile ambacho mimi nimekueleza na kinakutatiza wewe mwanamichezo kwa namna moja ama nyingine. Naitwa Diego Picha na kupa Living Trend. Sisi Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa sana na Bob Park Latest Movie Series. Taarifa yao ni nzuri sana hawa watu. Wanapatikana Sinza madukani pamoja na Kinondoni Studio kwa hapa Dar es Salaam. Fika kwa ajili ya kupata movie mpya za mwaka 2023 kali series pamoja na single movie. Watu wa mtaani wanaita matambala. Fika pale Bob Park Latest Movie Series kwa ajili ya kupata movie mpya hizo za mwaka huu 2023. Vunja Bei tuko nao. Fika Vunja Bei Tanzania nzima, kila mkoa wapo, maduka yao yameenea kila mahali, pasina kusahau pia kwa hapa Dar es Salaam ni Sinza madukani, Kinondoni Studio pale fika kwa ajili ya kupata viwalo vikali, viatu na Vunja Bei. Naitwa Diego, tuzungumze na Hashim Mbaga hapa. Nafikiri una vingi vya kujifunza na kufahamu kwenye hichi ambacho tunakwenda kuzungumza leo. Nikukaribishe sana, karibu. Hashim Mbaga, hali yako?
Naam. Salama kwema kabisa.
Kwema.
Safi kabisa.
Heri.
Safi.
Tangu tuonane ilikuwa ni Chamazi.
Chamazi mwisho, yes.
Chamazi, mihangaiko, siku zinakwenda.
Sio mbaya, tunapigana mjini hapa, lazima tukimbizane.
Mungu anajalia.
Mungu anajalia.
Harakati za hapa na pale.
Yes kabisa.
Sawa. Hashim, nimekutafuta leo, nataka tupate ufafanuzi kuhusu dirisha la usajili CAF ambalo Tanzania tuna washiriki wanne.
Naam. Ndio.
Na timu zinapaswa kusajili wachezaji ambao watakwenda kuwatumia kwenye michuano ya CAF msimu unaofuata.
Ndio.
Utaratibu ukoje? Kuna ambao wanafahamu kwamba dirisha tayari limekwisha kufungwa, wengine wanadai kwamba dirisha bado halijafungwa. Huu utaratibu uko vipi? Dirisha limefungwa bado halijafungwa, kuna utaratibu gani ambao huwa unatumika
Kwanza ni kweli msimu wa 2023-24 wa CAF kwa ajili ya CAF Interclub umeanza na kuna maboresho ya kanuni yamefanyika, na moja ya maboresho hayo katika usajili ni kwamba kwanza usajili imeidhinishwa kwamba kusajili wachezaji kutoka 30 mpaka 40 ambao mwanzo ilikuwa ni kwenye ile kipindi cha corona, sasa hivi imerudishwa nani hii imerudishwa kwamba msimu pia iendelee. Pili ni kukaa katika bench kutoka watu 7 mpaka 9 ambayo ilikuwa imewekwa kwa dharura, lakini mwaka huu inaendelea, kwa hiyo ni watu 9 wanakaa kwenye benchi.
Okay.
Lakini tatu ni kwamba katika usajili una uwezo ukishasajili maximum ni kusajili wachezaji 40. Lakini kama hujatimiza hao wachezaji unaruhusiwa kuongeza wachezaji wasiozidi 7, maximum ni 7 katika dirisha dogo la Januari. Lakini katika hao 7 una uwezo wa kubadilisha wachezaji ambao umewasajili. Mfano kama unaweza kuwa umemsajili sasa hivi lakini hajacheza mechi hata moja, ukataka kumuondoa kwenye usajili wako ili uweze kutumia ile nafasi ya kuingiza tena wengine kule, unaruhusiwa kuondoa wachezaji wasiozidi 4 katika. Kwa hiyo watu 4 wanakuwa ndani ya wale wapya 7. Kwa hiyo idadi maximum ni watu 7 wanatakiwa kuingizwa. Lakini la pili ni katika dirisha la usajili kufungwa. CAF ina madirisha 4 ya usajili kwa msimu.
Kwa msimu mzima?
Kwa msimu mzima. Dirisha la kwanza lilianza tarehe 1 Julai mpaka tarehe 31 Julai. Hizi ni timu zote zinatakiwa zisajili zinazoshiriki CAF Interclub. Lakini wachezaji ambao unawasajili hapo ni wale tu ambao watapewa kibali ambao watatumika katika mechi za awali zinazoanza mwezi huu wa 8, zile timu zote zinazocheza preliminary, first preliminary round, ambapo timu zetu hapa tatu, Yanga, Azam na Singida wanaanza. Kwa hiyo wao ndio maana unasikia usajili wao umefungwa tarehe 31, kwa maana kwamba wachezaji ambao watakuwa wamewasajili mpaka tarehe 31 wamepitishwa ndio wataruhusiwa kucheza kuanza michezo ya awali. Simba wameambiwa kwamba wanaendelea na usajili mpaka tarehe 31 Agosti kwa sababu dirisha la pili la CAF ni tarehe 1 Agosti mpaka 31 Agosti. Na wachezaji ambao watasajiliwa hapa, wataidhinishwa hapa. Kama ulikuwa hujasajili kukamaliza kule mwanzo, kama umesajili wachezaji 10, 15, 20, 25, hujafikisha wachezaji 40, unaruhusiwa kuongeza wachezaji sasa hivi, lakini utawatumia kwenye raundi ya pili, second preliminary round. Kwa hiyo Simba kwa sababu hawaanzi mechi za awali, kwa hiyo mchezaji wote watakao msajili sasa hivi ataweza kutumika kwenye mechi zao za kwanza ambazo ni za pili katika mfululizo wa michezo ya CAF Interclub. Na dirisha la tatu ni laanza tarehe 1 Septemba mpaka tarehe 31 Septemba, ambao wachezaji wa hapa ambao unaweza kuwaingiza hapa ndio wataweza kushiriki kwenye mashindano kama timu zako zitaingia group stage. Kwa hiyo dirisha la hilo la tatu, la nne ni la kuanzia Januari 1 mpaka 31. Hilo ni dirisha dogo kubwa, nani, ni dirisha dogo ambao wanaoingia hapo ndio wale wanamalizia mashindano yote. Kwa hiyo kama kuna timu ambazo zozote hazijatimiza wachezaji 40, madirisha haya yote yanawahusu.
Okay.
Umenielewa eh? Madirisha hayo yote haya yanawahusu, la kwanza, la pili, la tatu. Kwa hiyo kama kuna Azam, Singida, Yanga hawajatimiza wachezaji 40 na wana nafasi ya kuongeza wachezaji, hata sasa hivi pia wana uwezo wa kusajili mchezaji ili mradi hatacheza kwenye awamu hii ya kwanza, mechi za awali, atacheza awamu zinazofuata na inaofuata kama nilivyoelekeza. Lakini kwa mujibu wa taratibu na kanuni za nchini, ambapo kanuni mojawapo ya CAF inasema ili uweze kupata leseni ya CAF katika wale wachezaji 40 lazima uwe na leseni ya loko, yani ya shirikisho la loko wanaochezea ligi. Ina maana wachezaji wote wanaosajiliwa kwenye hizi timu nne lazima wapate kwanza leseni ya TFF. Sasa katika leseni ya TFF sharti mojawapo ni kwamba katika wachezaji una uwezo kusajili wachezaji 40 ndio, lakini wachezaji 12 ndio maximum ya wachezaji wa kutoka nje, foreigners. Kwa hiyo kama kuna timu kwa hapa kwetu Tanzania wachezaji ni 12, lakini unaruhusiwa kusajili wachezaji 40.
Kwa ndani kwetu.
Kwa hiyo wachezaji 12 tu ndio maximum ya wanani hii. Wachezaji wale wengine wote wanaweza kuwa wa Tanzania. Kwa hiyo kama kuna timu sasa hivi Yanga, Singida nani hawajasajili wachezaji ambao hawajafika 12 wale wa foreigner, wana uwezo wa kuongeza kama hawajafikisha 40. Lakini kama wameshafikisha wachezaji 12, ina maana huko mbele hata kutaka kuongeza hawawezi kuongeza wachezaji ambao ni foreigner, bali wanaweza kuongeza ambao ni local, ni wa Tanzania katika usajili wao kuanzia sasa hivi, kwa maana hiyo. Lakini kama wameongeza wanataka kuondoa foreigners, ina maana ukimuondoa foreigner yoyote sasa hivi ambao umemsajili na akawa hajacheza mechi yoyote, ina maana unatakiwa umuongeze katika dirisha dogo, na hao wanatakiwa wasizidi wanne.
Sawa. Maswali yamekuwa mengi hapa.
Naam.
Kuna taarifa ambayo shirikisho la mpira wa miguu Tanzania limetoa, TFF, kwa timu ambazo tayari zimekwisha kupeleka wachezaji kunako shirikisho la soka la CAF. Simba amepeleka wachezaji 29, Young Africans amepeleka wachezaji 27, Singida Big Stars 29, Azam FC wachezaji 25. Kuna utofauti gani hapa ama kiwango rasmi cha wachezaji kusajiliwa CAF ni kipi? Umeniambia ni 40 kwa idadi kamili. Pungufu zaidi isifiki ngapi na kuna uwezekano wa kufika 40 kwa muda gani?
Kwa kanuni za CAF unatakiwa usajili wachezaji kwanza kwenye mechi moja wanatakiwa pungue 20. Kwa mechi moja yani, kwa sababu kikosi wanaokaa benchi ni 9, wanaocheza ni 11, kwa hiyo ni 20.
Mechi moja. Yaani uwe na kikosi cha wachezaji 20.
Kwa hiyo at least kwamba ukiwa na uwezo wa kucheza mechi kwa wachezaji 20 kuanzia 20 kwenda mbele ni ruksa kusajili. Kwa hiyo wote nafikiri hamna shida ya kusajili kwa sababu kwa ile idadi inatosha. Mtu kila timu inaangalia mazingira iliyokuwa nayo na uhitaji, kwa sababu timu nyingine zinaangalia mapengo ya baadaye ili kuweza kuongeza wachezaji. Kusajili wachezaji wote 40 ni inataka nguvu na msuli mkubwa na kuwekeza kwa hiyo wachezaji, hamna timu nyingi zinafikisha wachezaji 40. Na iliyowekwa hiyo kutokana na wakati ule wa corona kuweza ku establish team na kuwa balanced kwa sababu ya wachezaji wengi wanakutwa na magonjwa yale ya corona na kila kitu. Lakini imeonekana iacho hiyo hiyo kwa sababu timu nyingine zinawekeza zaidi. Unakuta sasa hivi timu kama Tanzania pia nyingine zimesajili wachezaji wengi Zimeingia mikataba na wachezaji wengi, lakini hata wa foreigner wako nao, lakini hawajaingiza kwenye usajili. Ni vitu viwili tofauti. Kuna mchezaji anaweza kuwa na mkataba na timu lakini hajapata leseni ya kucheza ligi. Kwa hiyo tumeona kuna wachezaji wako Simba, kuna wachezaji wako Yanga, kuna wachezaji wako Singida ambao bado wako nao lakini hawako kwenye leseni za CAF. Na ndio maana unaona unaweza kukuta mtu mwingine anakuambia timu hii ina wachezaji 13, kuna mchezaji fulani amezidi, kuna wachezaji wengine wapo kambini, kuna wachezaji wengine
Mfano Simba kuna wachezaji wa kigeni 13.
lakini inategemea ni nani wamewaingiza kwenye leseni, nani ana leseni ya kucheza ligi ya TFF. Ndio unaangalia. Kwa hiyo kuna watu wengine wameingia mkataba wamekaa nao lakini hawana leseni. Mfano mmoja huku msimu uliopita ule, msimu ule mwingine uliopita alikuwa Yakuba. Yakuba alikuwa amesajiliwa na Yanga, ameingia ana mkataba na Yanga, lakini kutokana na majeruhi hakuweza kupata leseni ya CAF na ile nafasi ilichukuliwa na mtu mwingine.
Okay.
Kwa hiyo na bado alikuwa ni mchezaji wa Yanga. Kwa hiyo vitu kama hivyo vipo.
Kwa hiyo kuna uwezekano kwa Simba mchezaji mmoja kwenye wale 13 kumnyima leseni ya TFF na akapewa leseni ya kucheza michuano ya CAF tu.
Hapana. Sasa hivi
Namaanisha kwa ajili ya kubaki na idadi kamili ya wachezaji 12.
Kwa maana nyingine nikwambie kwa ufafanuzi. CAF inasajili wachezaji 40 kutoka mataifa yoyote. Haiangalii mchezaji ametoka Kidimbwi, ametoka Tunduma, ametoka Malaysia, wapi popote, ni wachezaji 40.
Indo Malaysia.
Lakini ili uweze kucheza CAF, upate leseni ya CAF, lazima upate leseni ya loko ya shirikisho lako, yani ya TFF. Sasa TFF ina taratibu zake. TFF inasema kwamba unaweza kusajili wachezaji 40, lakini maximum ya wachezaji 40, wachezaji 12 ni lazima wawe foreigners. Kwa maana hiyo TFF hawawezi kukupa leseni ya zaidi ya wachezaji 12. Kwa hiyo unaweza kuwa na hata wachezaji 100, lakini wa 12 tu ndio watapewa leseni ya kucheza ligi,
Ukiwa huna leseni ya kucheza hapa, uchezi kule Champions League.
kucheza na CAF.
Okay.
Hiyo ndio utaratibu upo duniani kote sasa hivi. Ukiwa huna leseni ya TFF huwezi kucheza CAF Interclub.
Sawa. Ufafanuzi kuhusu ukomo wa timu kupeleka majina kwenye shirikisho la mpira la CAF. Ukomo ni lini? Ikifika kipindi hichi basi majina yasiletwe kwa ajili ya michuano inakwenda kuanza.
Ndio maana nakwambia kuna madirisha manne. Ukomo wa kwanza umeishia tarehe 31 Julai. Kwa timu zote lazima zipeleke kwa maana ya zile zinazoanza awali.
Okay.
Kwa hiyo zile nyingine una uwezo wa kupeleka majina, lakini una uwezo wa kuongeza kama hujafikia idadi, lakini watacheza awamu zinazofuata. Hata hizi zilizopeleka sasa hivi zina uwezo wa kuongeza wachezaji, lakini hazitacheza kwenye hii awali, zitacheza kwa wale awamu inayofuata. Yes. Na ngazi zipo za hii mechi ya awali, alafu inafuata ya second, alafu ndio inaingia group stage.
Hizo kanuni zote na sheria zote zinaingia kwenye Champions League na shirikisho kwa pamoja.
Yes. Pamoja na African Super League.
Ligi alikuwa nimesahau hiyo, ambayo mwakilishi ni Simba.
Yes. Ni Simba.
Sawa. Hashim Mbaga, nikushukuru sana kwa wakati wako. Imekuwa ngumu, tumetafutana, lakini limefanikiwa.
Yeah. Shukran sana.
Sawa.
Asante sana.
Asante sana. Basi na shaka utakuwa umepata ufahamu wa namna yake na elimu ya kutosha kwenye kile ambacho tumezungumza hapa. Hili lilikuwa linazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii na wengi walikuwa hawaelewi utaratibu huu ukoje, lakini kupitia Hashim Mbaga tumekwisha kuelewa uzuri sasa. Nafikiri zile discussions za kwenye mitandao, maneno ya hapa na pale, fulani ana wachezaji 13, fulani ana wachezaji kadhaa, inakuwaje, yupi ataondoka, yupi atabaki, utaratibu ukoje wa kuandikisha hawa, utakuwa umeelewa kinaga ubaga. Sina la ziada, nikushukuru sana Diego Picha anakupa Wolverine Trend. Asante na kwaheri. Unawafahamu Uber? Wanapatikana Kigoma mjini. Ujiji Broadcasting Academy ni chuo cha uandishi wa habari kinachopatikana Kigoma. Fika chuoni, jengo la shirika la nyumba la taifa NHC kwa ajili ya kupata fomu za kujiunga na chuo hicho. Hiyo ni habari nzuri nimekupa, kaa nayo. Mpenja wa Bashop, fika kwa ajili ya kupata cutting kali, makokoto, watu wa mtaani wanajua maana yake nini. Asante.